Niwekee hilo swali.
Maalimu anauliza kwamba inakuwaje pengine mtu anamruhusu mkewe ama mwanawe akafanye kazi nje pengine miaka miwili na kadha, na hakuna mahram kule, si kwa ajili ya hija la kwa ajili ya kufanya kazi. Hiyo kwa kweli hii ni hatari, hiyo ni hatari ambayo ndio iliyokusudiwa katika hizi hadithi kwamba asisafiri mwanamke bila ya mahram. Si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho kusafiri safari ya zaidi ya siku 3 akawa hana mahram, kwa sababu hapo ni fitna tu, kwa sababu kule anapokwenda hana mtu wa kumwangalia, na hiyo nyumba atayofikia pengine labda kusiwe na wanawake watupu na kuna na wanaume, na pengine kutakuwa na faragha, sawa eh? Kwa hiyo na kuna kesi ngapi na ngapi tunazisikia za kudhalilishwa hawa madada wanaokwenda kufanya kazi kule, wanafanywa kama ni wale masuria. Kwa hiyo kwa kweli ni mambo ambayo tunapaswa kuyatahadharisha. Ndiyo watu wanahitaji fedha, lakini tuangalie na njia sahihi za kuweza kujipatia hizo fedha. Tusiuze utu wetu tukauza dini yetu kwa sababu ya kutaka dunia. Bora mtu asipate kitu, lakini dini yako na heshima yako ibaki. Wallahu a'lam.
Hiyo inakuwa mwenye mke, mwenye mume au kwa mwenye mke, inakuja inaingia kote wanawake na wanaume na aliolewa aliolewa.
Hii inazungumzia kila mwanamke, kwa maana mwanamke huyu ikiwa ni mke wa mtu, ikiwa ni mtoto wa mtu, ikiwa ni dada wa mtu, basi yule walii wake pia na yeye atakuwa ni mas'uli ikiwa atamruhusu. Sawa. Na yeye mwenyewe mwanamke pia atakuwa ni mas'ula ikiwa kwamba hana wa kumsimamia akaenda tu mwenyewe, basi itakuwa ni mas'ula. Ni jambo la hatari sana mwanamke, sababu mwanamke ni dhaifu, anaweza akapatwa na shida, akataka msaada, watu wakatumilia udhaifu wake huo huo katika kuvunja ubinadamu na heshima yake. Naam. Naam. Na hapo ni mtihani kwa kweli, kwenda kusoma nje ya nchi watoto wa kike ambao wamepasi, nayo hukumu yake ndio vile vile, hukumu ndio vile ile kwamba ikiwa utakuwa na nafasi za ndani ya nchi kusoma, kwa maana pale ambapo mahrimu wake wapo, basi kufanya hivyo ni bora zaidi. La kama hakuna, basi angalau awepo na watu wa kufatana naye ambao watakuwa ni mahrim kama hukupatikana. La kama hakupatikana, basi ni aula kutafutwa sehemu za ndani akasoma hapa hapa ndani, kwa sababu na huko nje pia nako kuna matukio mengi ya watoto wanaokwenda kusoma lakini wanaharibika tayari, matukio mengi sana, yuko India, sijui China, sijui wapi, unasikia habari za kusikitisha, mtoto anaondoka hapa yuko na maadili mazuri, lakini kufika kule na vishawishi na nini,
Na kujiuza maana.
mtihani. Na pia ndo watahitaji pasi na nini, ndo anaambiwa hapa kupasi mpaka ufanye hivi. Kwa kweli ni mtihani, ni mtihani sana. Kwa hiyo ujitahidi na Allah atakusaidia. Ukijitahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuonyesha njia. Allah atakusaidia. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Anauliza kwamba mtu ndio hivyo kavaa herizi, anaamini kwamba ile ndiyo mlinzi wake anayempa kinga, ni shirki bila shaka. Lakini je, yule ambaye anayeumwa na maradhi ya kichwa au mfano wa hayo akatumia dawa na akaamini kwamba ile dawa ndiyo inayomponesha, je, hiyo nayo sio shirki? Tayib, Wanazuoni wanatuambia kwamba kuna al-asbab wal musabbibat, sawa eh? Kuna sababu na vitu ambavyo vinasababisha jambo kutokezea. Kuna baadhi ya mambo ni sababu za kisharia zimewekwa ili kufikia jambo jengine. Mathalan, imewekwa dawa na imethibitishwa na wataalamu kwamba dawa hii ni sababu ya kuweza kupoa maradhi fulani, sawa. Kwa hiyo ukitumia dawa hiyo kwa lengo la kupoa maradhi yale sio shirki, kwa sababu ile Allah Subhanahu wa Ta'ala kashaijalia kuwa ndiyo dawa ya maradhi yale, na pale ndiyo sababu ya wewe kupoa, kwa sababu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma anzala Allahu da'an illa wa anzala lahu shifa, Allah hajateremsha maradhi yoyote isipokuwa ameyateremshia nani na ponyo lake au na dawa yake. Walioijua wameijua, wasioijua hawakuijua. Ndio maana tuna madaktari, tuna mapharmacist ili watusaidie kujua dawa na lakini sasa dawa hizo hizo ambazo unazitumia ambazo ni sababu ya kupoa maradhi, ikiwa sasa mtu atapitiliza mpaka kuamini kwamba dawa hii ndio inoniponesha moja kwa moja, yaani ikawa ile sababu yeye kaiondosha kabisa kwamba hii sio sababu ya kupoa, hii ndiyo mtabibu mwenyewe hasa huyu kama anavyotibu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo bila shaka ni shirki, na sidhani kwamba watu wanafikia huko, sidhani kwamba watu kiimani hufikia huko, lakini mtu kikawaida kwamba anatumia dawa kwamba ndio sababu hii ya kupoa tumbo, kupoa kichwa, kupoa homa na kadhalika, eh? Tumefahamia. Lakini herizi ukiipeleka kwenye lebo huoni kwamba ndo sababu ya kupoa, lakini ukiipeleka Panadol kwenye lebo itakupa pale result ya kwamba hii kweli ni sababu ya kupoa kichwa, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kaijalia hivyo tayari. Wallahu a'lam. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka